Huyu mwenye umri wa miaka 23 anaangalia kila kitu kuanzia simba mpaka mbweha katika hifadhi moja nchini Uganda, na hana wasiwasi nao kama vile ni wanyama wa kufugwa manyumbani. Hadija Riami anasimulia zaidi.
Akizunguka na kucheza kama vile anapigana na mbweha wawili ni kazi ya kutwa nzima kwa Hali Oliver Akello anayehudumia wanyamapori katika kituo cha Conservation Through Commercialization CTC huko Butambala katikati ya Uganda.
Hey, Dexy. You're so sweet, you know that? Maybe.
Kituo hicho kilianzishwa mwaka 2014 na kinajivunia kuwa na wanyama kama vile simba, mbweha, mamba, popo, paka wa porini wa aina tofauti, kobe, vinyonga na iguana.
I'll come back, okay?
Wanyama wote hawa wamewekwa chini ya uangalizi wa Akello.
My passion for wildlife is something that has been growing over time since I was 5 years old.
Shauku yangu kwa wanyamapori ni kitu ambacho kimekuwa kinaongezeka kadri muda unavyokwenda tangu nilipokuwa na umri wa miaka 5.
For me, this is something that I've always known that I wanted to do. And I feel so lucky that I'm in the field doing what.
Kwangu mimi ni kitu ambacho siku zote nilikuwa nataka kukifanya.
Kutoka banda moja hadi jingine, Akello analakiwa na wanyama huku akijigaragaza kama vile mbwa anapomkaribisha nyumbani mmiliki wake. Akello mwenye umri wa miaka 23 au Snake Girl, jina ambalo analipendelea zaidi kuitwa, anamuita kila mnyama kwa jina lake na anakuwa mtulivu licha ya hatari nyingi za wanyama hawa.
Okay. I don't really let fear rule my life, and I don't live my life.
Kwa kweli sitaki maisha yangu yatawaliwe na hofu na siishi nikiwa na hofu, kwa sababu naamini kwamba kwa kweli tunatakiwa tuwe huru vya kutosha na kuweza kuwa huru kushirikiana na yeyote yule, na ndiyo maana niko hapa. Siogopi wanyamapori kwa sababu nadhani kama una uwezo wa kuwaelewa inakuwa rahisi mno kufanya kazi nao, na kama una ustahimilivu na shauku kufanya kazi nao inakuwa rahisi zaidi kuwahudumia.
CTC ni makazi ya baadhi ya wanyama hatari sana duniani ambao wanawekwa mbali sana na binadamu na wanafungiwa katika mabanda. Simba ambao wamezaliwa wakiwa wamefungiwa huko Afrika Kusini waliletwa nchini Uganda miaka 4 iliyopita.
At least 2 hours with the lions.
Lakini kama ilivyo kwa wanyama wengi, Akello anatembea kwenye mabanda yao kwa urahisi na halafu hukaa na kucheza nao.
And then with the hyenas, I can spend there like 1 hour. What I can tell people about handling wildlife is that
Ninachoweza kuwaambia watu kuhusu kushughulikia wanyamapori ni kwamba kama unajua unachofanya, nadhani unaweza kusonga mbele bila ya tabu, na kama unaelewa unafanya nini, unaweza kuendelea na kile ambacho unakifanya.
Wanyama bado hata hivyo hawatabiriki, na Akello ana alama kwenye mikono yake ambazo zinaelezea uzuri, kama vile anaamini kuwa wanyama hawa hawana azma ya kumuumiza. Khadija Riami, VOA, Washington.